Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu, naitwa Comic Cliff. Nataka nikujuze kwamba hivi unajua kwamba unaweza ukawa una kipaji cha uvivu na ukavuna pesa nyingi kabisa kutokana na uvivu ambao uko nao. Yaani kuna shindano la kumsaka mvivu ambaye akishinda kuna kitita cha zawadi ambacho anapewa kutokana na kushinda kwake kuwa mvivu. Sasa ni vigezo gani ambavyo wanaviangalia ili kumpata mvivu bora ambaye atawashinda wavivu wengine? Kuna kisa kimoja cha mvivu ambaye alishinda tuzo ya uvivu na mwisho wa siku akaona hata uvivu kwenda kuichukua hiyo tuzo. Nikupeleke katika nchi ndogo kabisa iliyopo Ulaya. Nchi hii inaitwa Montenegro. Mashindano ya kumtafuta mtu mvivu zaidi hufanyika kila mwaka, na mwaka huu washindani saba wamejilaza kwenye mikeka wakipambania kombe hilo katika jitihada za kuvunja rekodi ya awali ya saa 117 iliyowekwa mwaka jana katika kijiji cha mapumziko cha Brezna, na mshindi atapewa euro 1000 sawa na shilingi milioni 2.68 za Kitanzania. Sheria za mashindano hayo zinasema kwamba kusimama wima au kukaa kunachukuliwa kama ukiukwaji wa sheria hizo. Hapo unakuwa umevunja sheria, umevunja miiko na desturi za mchezo huu. Na sababu za kutolewa mchezoni, hivyo washiriki watatakiwa kujilaza wakati wote, lakini washiriki wanaruhusiwa kuwa na dakika 10 tu kila baada ya saa 8 za kwenda chooni, kwenda maliwato, yani dakika 10 kila baada ya masaa 8. Hapo unapata wasaa wa kwenda kupumzika. Washindani wanaweza pia kusoma kutumia simu zao za mkononi pamoja na laptop zao. Shindano hilo lilianzishwa miaka 12 iliyopita ili kusaidia kuondoa sifa maarufu ya watu wanaotokea maeneo hayo kuwa ni wavivu. Washiriki saba wamejilaza chini kwa saa 463 kufikia jana. Yani hao ndio wanachuana. Yani hao washiriki saba kila mmoja anataka kuonesha kwamba yeye ni mvivu kuliko mtu mwingine. Mshiriki mmoja aliyefahamika kama Filip Knezevic, yeye ana umri wa miaka 23, ni kijana barubaru kabisa kutoka katika mji wa Mojkovac. Amesema kwamba ana uhakika wa ushindi na kunyakua tuzo ya euro 1000. Yani hiyo ni kama shilingi milioni 2 hivi. Kwa hiyo unalala masaa 4, masaa 400, zaidi ya masaa 400 unalala tu, unakunywa soda, unachezea simu yako, unachezea laptop, unasoma vitabu na vitu kama hivyo. Ukisimama au kukaa unahesabika kama umevunja sheria za mchezo huo. Na kijana huyu yeye anadai kwamba ana hakika na ana imani anaweza akashinda. Tuna kila kitu tunachohitaji hapa. Kampuni ni nzuri, wakati unakwenda haraka. Hayo masaa ambayo sisi tunayaona mengi, wao wanaona kama yanakwenda spidi kweli kweli. Hakika hawa ni wavivu, na mvivu wa taifa anavuna kiasi cha shilingi milioni 2 za Kitanzania. Ni namna tuna masuala ya uvivu. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa kama ilivyo ada ni kuendelea kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wa VOT Media kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili wawe sehemu ya familia ya VOT Media pia. Lakini tufuate katika ukurasa wetu wa Instagram ni VOT_media, tufollow pale ili usipitwe na chochote ambacho kinakuwa kinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni wabobezi wauzaji wa vitu vizuri kabisa vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, duvet. Hakika hakikisha chumba chako kinapendeza kwa kuwaona Mama Sabrina Fashion. Mpaka wakati mwingine, hii ni namna ya uvivu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.